Tulitoa taarifa kuhusiana na benchi letu la ufundi ambapo taarifa hiyo ilieleza uongozi wa klabu ya Singida Fountain Gate ulifikia maamuzi ya kuvunja benchi letu lote la ufundi, na hii ni baada ya kutokuwa na mwenendo mzuri katika ligi kuu, timu kutokupata matokeo yanayofurahisha, na hivyo bodi na management baada ya kufanya tathmini, lakini pia kuzungumza na waliokuwa walimu wa kikosi chetu cha Singida Fountain Gate, ilifikia makubaliano ya pande zote mbili kuvunja benchi la ufundi lote ili tuweze kuanza na sura mpya. Kwa hiyo nathibitisha ni kweli taarifa hiyo tuliitoa kupitia vyanzo vyetu vya club, lakini kwa kipindi hiki najua shauku kubwa ambayo wako nayo mashabiki na wadau wa timu yetu ya Singida Fountain Gate ni kujua sasa ni nini kinafuata baada ya maamuzi hayo ambayo yametolewa na uongozi wa club. Sasa taarifa ni kwamba niwaombe mashabiki wetu watulie na wasubiri maamuzi ambayo tunayafanyia kazi hivi sasa, na muda wote kutoka sasa tutatangaza ni kocha gani ambaye anakuja kuchukua timu na kuiongoza kuelekea mwishoni mwa msimu huu 2023 na 2024. Lakini kwa kudokeza tu, kwa sasa timu lazima iwe chini ya mwalimu ambaye ataivusha katika wiki hii nzima, na kabla hatujamtangaza mwalimu mpya. Mwalimu mpya tutamtangaza tarehe 12 punde baada ya kumalizika kwa mechi yetu dhidi ya Simba Sports Club, na tutatangaza ni nani na anakuja na benchi la ufundi la namna gani. Lakini katika kipindi hiki kifupi cha siku chache hizi kuelekea mechi yetu dhidi ya Simba Sports Club ambayo tutaicheza hapa hapa Morogoro, timu yetu itakuwa chini ya kocha Ngawina Ngawina ambaye yeye atasimama kama caretaker kwa muda wote huu wa wiki moja kabla hatujatangaza rasmi benchi letu la ufundi. Kwa hiyo niwaombe wapenzi na mashabiki wa Singida Fountain Gate wawe watulivu na wasubiri taarifa rasmi kutoka kwa klabu waweze kulifahamu benchi jipya la ufundi. Ni benchi ambalo linakuja kuleta na kufufua matumaini mapya ya timu yetu. Ni benchi ambalo tunamleta kocha mwenye uzoefu wa kutosha na ligi ya Tanzania, kocha ambaye amewahi kufundisha na kuhudumu katika vilabu vikubwa Tanzania ikiwemo Simba Sports Club ambayo tunacheza nayo kesho kutwa. Ni kocha wa viwango, kocha mzoefu, kocha mzawa na uwezo wake hauna shaka, profile yake inambeba vya kutosha. Kwa hiyo tutamtambulisha kocha huyo kwa baada ya mechi yetu dhidi ya Simba na watu waweze kumfahamu, na tunaamini, tuna matumaini makubwa atatusaidia kulirudisha gari letu barabarani. Gari la Singida Fountain Gate liliacha njia kuu likaingia barabara ya vumbi, barabara ambayo imewapa tabu kidogo makocha wetu kuweza kuirudisha basi barabarani. Kwa hiyo hatuna shaka kwa uzoefu wa kocha ambaye tunaenda kumtambulisha Jumanne ya tarehe 12 atamudu kurudisha basi hili barabarani na litaendelea na safari yake, safari ya matumaini, safari ambayo inaenda kurudisha uhai wa kikosi cha Singida Fountain.